Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Leo nitakwenda kufafanua namna ya kutambua, je, umedanganyika mteule, uko mahali sahihi au umedanganyika, na namna gani ya kutoka. Njia zipi utaelewaje kama umedanganyika katika makristo wa uongo? Hapo nyuma tulijifunza somo linasema tambua mikakati ya adui ili usidanganyike mteule. Yamkini mteule umedanganyika mahali na huelewi kama umedanganyika au uko katika mahali sahihi au uko katika mahali pa uovu. Kwa hiyo tunapaswa kujua. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Nitakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu nasema asante Bwana Yesu kwa kunipa neema na kibali tena saa hii. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu unipe neema ya kuweza kunena yale yaliyo mapenzi yako. Naomba uniwezeshe e Bwana, niweze kunena yaliyo mapenzi yako. Ninatiisha akili zangu, fahamu zangu, kinywa changu na kitiisha mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana unitumie jinsi upendavyo, kinywa changu kinene yaliyo mapenzi yako, nisinene ya kwangu e Bwana. Karibu Roho Mtakatifu ukatamalaki mahali hapa saa hii na wakati huu e Bwana. Kila atakaye kwenda kusikia Bwana, ukampe ufahamu wa kuweza kuelewa kile ambacho Bwana umekusudia kwa ajili ya utukufu wako. Ninarudisha sifa na utukufu kwako e Mungu, ketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Ninanyamazisha kimya kila ufalme wa giza, ukanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, unitumie jinsi upendavyo, sawasawa na mapenzi yako e Bwana. Ninatiisha akili zangu, fahamu zangu, kinywa changu. Baba, ninaomba nikanene yaliyo mapenzi yako, nisinene yale ambayo hujakusudia siku ya leo, kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Hapo mwanzo tulijifunza somo linasema tambua mikakati ya adui ili usidanganyike mteule katika siku za mwisho. Lakini leo tutakwenda kujifunza kuelewa namna gani kama mteule umedanganyika. Je, utatambua kwa namna gani ya kwamba umedanganyika, na kama umedanganyika namna gani ya kutoka, lakini pia namna gani ya kujua kwamba uko mahali sahihi au uko kwa mtumishi sahihi. Namna gani utaelewa? Kuna njia ambazo unapaswa kufahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wateule wa Mungu, maana tuko nyakati za mwisho, tuko siku za mwisho ambazo makristo wa uongo wapo. Yesu alisema katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 24, akasema, tulisoma siku ile ya kwamba yamkini watadanganyika hata wateule, watatokea makristo wa uongo ambao watawadanganya yamkini hata wateule. Mteule ni nani? Mteule ni mimi na wewe ambaye tunasubiri kuona ufalme wa Mungu, lakini pia tunamwomba Mungu atuwezeshe tusiweze kwenda kuzimu, tuyajue mapenzi yake na tuweze kutembea katika njia zake. Lakini wako wateule ambao wanadanganyika hizi siku za mwisho. Tumeona makristo wa uongo wako wengi sana katika hizi siku za mwisho, na Yesu alikwisha kutuambia na alikwisha kutuonya. Lakini tutawezaje kujua ya kwamba sasa niko mahali sahihi au nimedanganyika au sijadanganyika? Utawezaje kujua? Tutakwenda kujifunza leo ili uweze kuelewa mikakati ambayo adui anaitumia, ambayo ukishapata zile dalili ya kwamba unajua hapa nimedanganyika, ukishakuwa kwa namna hii, utajichunguza we mwenyewe na nafsi yako, utajua kwamba hapa nimedanganyika au hapa sijadanganyika, niko mahali sahihi. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Jumbe wetu wa leo unasema, je, utajuaje? Je, utajuaje umedanganyika mteule na namna ya kutoka katika makristo wa uongo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Je, utajuaje umedanganyika mteule na namna ya kutoka katika makristo wa uongo? Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Cha kwanza kabisa, utajuaje kwamba umedanganyika? Ni kwamba pale fellowship yako na Mungu inapungua, lakini inabaki fellowship yako na mtu au yule makristo wa uongo aliyesimama mbele yako au mtumishi yoyote. Unajikuta wewe badala ya fellowship yako na Mungu ya kukua inapungua, ila inajengeka fellowship yako na yule makristo wa uongo. Kwa namna gani? Nitafafanua. Yaani unajikuta kwa mfano, unatakiwa ulikuwa ni mtu wa ibada wa maombi, unatafuta Mungu binafsi. Maana haiwezekani Mungu akukutanishe labda na mtumishi wake, alafu we kiroho upungue au ufe kabisa kiroho. Ukiona unapungua au unakufa kiroho, itimizi kwamba hauko mahali sahihi au hauko kwa mtumishi sahihi ambaye amesimama mbele yako akimwakilisha Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Hicho ni kitu namba moja kabisa. Fellowship yako na Mungu cha kwanza lazima ikue. Ninaposema ikue fellowship yako na Mungu, sio yale mahusiano yako wewe na yule mtumishi aliyesimama mbele yako. Mahusiano yako wewe binafsi na Mungu lazima yaongezeke na sio yapungue. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya makristo wa uongo, uko katika madhabahu za makristo wa uongo au uko katika watumishi wa uongo unawasikiliza aidha kwenye YouTube au kwenye kanisa au popote unakoenda, kama hali yako binafsi ya wewe mahusiano yako na Mungu hayaongezeki, yako vile vile au yanapungua kila itwapo leo, ina maana hauko mahali sahihi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ina maana hicho ni kitu namba moja. Mahusiano yako na Mungu yanatakiwa yaongezeke na ukue, uongezeke kiroho. Ufahamu wako ukue, usibaki pale pale, usidumaa. Ina maana unakuta mtu anadumaa kwa sababu ya kitu kimoja. Anajikuta hawezi kuomba, hata akiota ndoto anaenda tu kwa mtumishi siku zote, masaa yote akatafasiriwe. Ina maana anakuwa katika hali ya udumavu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ina maana uko kwenye madhabahu ambayo sio sahihi. Ina maana unatakiwa ukue. Na anayetafasiri ndoto ni Roho Mtakatifu. Basi Roho Mtakatifu anaweza akakwambia nenda kamuulize fulani. Na akikwambia nenda kamuulize fulani, it means kwamba anakuwa tayari ameshaweka majibu ndani ya yule mtumishi. Lakini sio kila siku wewe ni kila siku ukiota ndoto unaenda kwa mtumishi, ukiota ndoto unaenda kuuliza. Ina maana wewe fellowship yako na Roho Mtakatifu haiko vizuri. Jichunguze mahali hapo. Aidha hauko mahali sahihi. Ina maana mahali sahihi utakuwa fellowship yako na Mungu itakuwa na itaongezeka. Yaani kunakuwa kuna mabadiliko ndani ya kiroho. Lakini kama kila siku uko vile vile haubadiliki, nazungumza kwa habari ya kiroho, ndani na nje, unabadilika au ubadiliki, uko vile vile. Kaa chunguza kwamba aidha hauko kwa mtumishi sahihi au mahusiano yako kwa nini yafe wewe na Mungu. Ina maana kuna watu wengine leo akisemeshwa kitu na Mungu anatoka anaenda kumuuliza mtumishi. Haamini mahusiano yako yeye binafsi na Mungu. Ndio watumishi Mungu amewaweka mbele yetu, wako kweli waliowekwa mbele yetu. Kuna mambo mengine tutawaendea watumishi, lakini kuna mambo mengine unapasa wewe binafsi ukue kiroho. Kwa hiyo unapokuwa katika makristo wa uongo, cha kwanza wanaua fellowship yako wewe binafsi na Mungu. Unakuwa una masikio lakini hausikii. Unakuwa una macho lakini hauoni. Moyo wako unapumbaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Twende tusome katika kitabu cha Matendo 28 mstari wa 26. Tutakwenda kusoma hapo. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, kuona mtaona wala hamtatambua. Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito kusikia, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, na wakafahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Cha kwanza kabisa, unapokuwa katika makristo wa uongo, kitu cha kwanza namba moja, lazima akufunge masikio ya rohoni, macho ya rohoni. Moyo wako lazima aufanye upumbae. Ndio utashangaa badala ya kumtafuta Mungu, kumuuliza Mungu, unajikuta kila siku unaenda kwa yule mtumishi. Hausomi neno, hautafakari neno, unajikuta wewe hata Mungu akikusemesha kwa njia ndoto, bado utatoka unaenda kwa yule makristo wa uongo kumuuliza. Yaani wewe binafsi na Mungu hakuna fellowship. Kumbuka Yesu Kristo alisema wale wenye roho wa Kristo ndio wa kwake. Hata siku za mwisho atakaye kujulisha.
ya kwamba hapa tuko siku za mwisho. Ni Roho wa Kristo atakujulisha wapi utengeneze. Kwa hiyo wewe kama unaenda tu kutegemea mtumishi muda wote, wewe binafsi fellowship yako na Mungu hauna. It means kwamba hauko mahali sahihi, hapa kufai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Halafu haukui. Ina maana unakuwa una masikio lakini hausikii. Unakuwa una macho lakini hauoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Tumeona kwenye Matendo 28 mstari wa 26 ukiendelea mpaka wa 28 kwamba utakuwa na masikio lakini haufanyaji? Hausikii. Utakuwa una macho lakini hauoni. Unaona hivi lakini hauoni. Yani una macho hapa ya kutazama lakini hauoni. Kitu kimesimama pale mbele yako. Kwa nini? Tayari hauko kwenye madhabahu sahihi. Na makristo waongo nilizungumza kipindi kwamba wanahubiri kweli 99%. Sio yule anayekuambia. Kuna makristo waongo ambao wanazungumza habari ya, atakwambia labda tumia mafuta, tumia chumvi, tumia hiki. Lakini wapo makristo wa uongo ambao wanajua kabisa wako kwa ajili ya kuwadanganya wateule. Nao makristo wa uongo ili anidanganye, labda mimi Vero anidanganye, inabidi aje na uongo wa kupitia, anachukua andiko, atakuja na neno ili kunidanganya, kwa sababu anajua kabisa. Kwa mfano, anajua mapambo ni dhambi, situmii, sitamkubali. Akija habari ya mapambo, anajua kabisa kwamba Vero anafahamu kuhusu mapambo ni machukizo kwa Bwana. Kwa hiyo lazima aje amevaa kama nilivyovaa. Atakuja hana mapambo. Atakuja ananiambia mapambo ni dhambi. Atakuja ananiambia labda 1 2 3 usengenyaji ni machukizo. Atakuja na zile, yani anahubiri kabisa utakatifu 99%, lakini iko ndani ya ile anahubiri utakatifu 99%, kuna 1% ya kumpeleka Vero kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo makristo wa uongo wanasema watadanganyika yamkini hata wateule. Wateule ni wale tayari wameifahamu kweli, tayari wanajua hiki na hiki. Kwa hiyo anakuja kwa njia ya udanganyifu, lakini kupitia neno la Mungu anatumia kwa njia ya udanganyifu. Tunaona pale shetani alivyokuwa anaenda kumdanganya Yesu, anaenda kumwambia kwamba ukinisujudia 1 2 3, jitupe chini. Anatumia maandiko kwamba malaika watakudaka hutajikwaa. Ni kwamba alikuwa anaenda na neno. Hata alipoenda kumdanganya Adam na Eva, tunaona pale alienda kwa neno. Neno lipi? Aliwaambia Bwana Mungu amesema msile matunda ya miti hii. Alienda na ile ile sentence ya neno, lakini lengo kuu ni kuwapeleka katika nini? Kumdondosha. Alienda kumdanganya Eva kupitia nini? Neno. Kwa hiyo makristo wa uongo wanakuja kabisa katika neno na wanakuhubiria utakatifu 99%. Lakini je, utawezaje kuwatambua? Utawezaje kutambua ya kwamba niko mahali sahihi au nimedanganyika? Mimi kama mteule nimedanganyika, utawezaje kujua? Maana wanakuja kwa siri sana na wanahubiri ukweli, na kweli ukiwasikiliza unasema yes, hawa ni watumishi wa Mungu, lakini kumbe unajiingiza kwenye mtego ili uende kuzimu ukatumwe, ukachomwe moto. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Kumbe wanakupeleka katika jehanamu ya moto. Utawezaje kuwajua? Ni kwamba unapokuwa unaenda kwenye madhabahu fulani au unawasikiliza watumishi fulani YouTube, badala ya cross, yani fellowship yako wewe na Mungu kukua inakuwa haipo. Hauwezi kusoma neno. Kila siku unatafuta kujua, okay, umeshagundua Vero ni nabii, nataka nijue amemfunulia leo nini Mungu. Yaani wewe hutaki kusoma neno kuomba Mungu akufunulie aliyo mapenzi yake, bali unataka kujua fulani amefunuliwa nini. Tayari ile fellowship yako na Mungu haipo. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Neno la Mungu linakuwa adimu ndani yako. Kwa nini? Wanakufumba macho usione, wanakufumba masikio usisikie, wanayaziba.
Wanaufanya moyo wako unapumbaa. Yaani unapumbaa ni kwamba unakuwa haumtegemei tena Mungu, unamtegemea mwanadamu. Unahamisha tegemeo lako unalipeleka kwa yule mtumishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani utashangaa kuna muda unatakiwa usome neno, ulitafakari, umuulize Mungu maana ya Yesu kutuachia Roho Mtakatifu kama msaidizi. It means kwamba alikuwa anamaanisha kila mmoja aweze kuhusiana na Mungu, aweze kumsikia Mungu. Ndio maana yuko msaidizi wa kutusaidia. Lakini badala yake unageuka. Ukiota chochote unauliza mtumishi. Kuomba hauombi, neno hausomi, alafu unataka Roho wa Mungu ajazwe. Makristo waongo atakwambia njoo tukuombee, njoo tusijui tukubatize, ndio utajazwa Roho Mtakatifu. Uliona wapi Roho Mtakatifu anakaa mahali ambako hakuna neno? Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu mwenye neno. Neno likikaa kwa wingi ndani yako, ukalisoma ukalitafakari maneno ya Mungu, ndio Roho Mtakatifu anajaa ndani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu watu wengi wamegeuka leo, wamekuwa kama watambuzi. Yaani wanaenda akishajua huyu ni nabii au ni mtume au ni mchungaji, ni ana uwezo, yani kuna uwezo fulani huko ndani yake. Hajachunguza ya kwamba je, huyu mtumishi ametumwa na Bwana au ametumwa upande za pili na adui ambaye ni shetani. Maana kuna vita mbili tu. Kuna vita kati ya Mungu na shetani. Ndio vita inayoendelea sasa hivi. Shetani anapambana kuwapeleka wanadamu kuzimu. Mungu naye anapambana pia wateule wa Bwana waende katika ufalme wa Mungu. Sasa leo mtu akikutana na mtumishi yote hajamuuliza Roho Mtakatifu akamshuhudia ndani kwamba msikilize huyu, yanaingia automatic anaanza kumsikiliza. Alafu baadaye ndio anarudi anaanza hebu ngoja nimuulize Mungu, hivi ni wa kwake kweli? Anarudi kuuliza kwa sababu ameshakula vyakula vya kufisha. Hata ukirudi kumuuliza Mungu utashangaa, unajua unamuuliza Mungu. Mungu akae, Mungu ni mtakatifu, anakaa mahali patakatifu. Kwa hiyo utashangaa ukirudi kuomba unamwona yule mtumishi tena amevaa mavazi meupe. Maana shetani pia anatumia maono, anakuja kwa njia ya maono pia, anakuja kwa njia ya ndoto. Kama anaweza kunena kwa lugha, shetani anashindwa kuja kwa njia ya ndoto au maono? Anaweza kuja pia kwenye ndoto, ukaona kwamba kumbe huyu mtumishi ni mtumishi wa Mungu, kumbe amejivika ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, ili usije ukamjua. Kwa hiyo ili umtambue kwamba ni mtumishi, ya kupasa ujitenge. Kama ulikuwa tayari umeshamsikiliza na umeshasikiliza mafundisho yake, tayari umeshakula vyakula vya kufisha. Kwa hiyo shetani lazima atajigeuza kuwa malaika wa nuru. Atakuja kule kwenye maono, utaona kumbe ni mtumishi wa Mungu kweli, kumbe ni shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo lazima uingie toba, maana Mungu ni mtakatifu. Lazima utubu kwanza. Ukishatubu, tafuta kurejesha fellowship yako na Mungu, ndipo uende umuulize Bwana, huyu ni wa kwako au sio wa kwako? Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Tunaona kabisa hapa neno la Mungu linatuambia katika Matendo 28 mstari wa 26 mpaka wa 28 kwamba wana masikio lakini hawasikii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo wewe kama mteule wa Bwana, unajuaje sasa kama umedanganyika? Fellowship yako na Mungu inapungua, ila fellowship yako na yule mtumishi au makristo wa uongo inaongezeka. Hawa watumishi sasa, kuna watumishi upande wa Mungu na kuna watumishi upande wa giza. Nazungumzia watumishi upande wa giza, utaona fellowship yako na yule mtumishi inaongezeka zaidi, lakini fellowship yako na Mungu inapungua wewe binafsi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neno la Mungu kwako linakuwa adimu. Yaani ukitaka kufahamu kitu mpaka ukamuulize yule mtumishi au ukasikilize. Utajikuta ukiamka asubuhi, kama uko kwenye magrupu labda ya WhatsApp au uko YouTube au uko basi kwenye madhabahu, yaani wewe unataka kwenda kusikia mtumishi amesema nini, ila hutaki kumsikia wewe Mungu amesema nini na wewe binafsi.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha tusome neno la Mungu. Tutasoma Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nini kilikuwa adimu? Samueli alikuwa anamtumikia Mungu pale kwa Eli, lakini neno la Mungu lilikuwa adimu ndani ya Samueli. Ndio maana Bwana alipotoka pale akaja akamuita Samueli, Samueli. Samueli alijua ni Eli. Kwa nini alijua ni Eli? Kwa sababu neno la Mungu lilikuwa adimu ndani yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo utashangaa unapokuwa katika makristo wa uongo, lile neno la Mungu linakuwa adimu ndani yako. Ndio maana leo watu wengi wanatafuta maono au mafunuo, au wanatafuta manabii sana, au wanatafuta mitume sana, au wanatafuta wachungaji sana, lakini hawatafuti kusoma neno la Mungu. Mtu kusoma neno la Mungu anakwambia niko bize kazini. Okay, uko bize mpaka usiku. Kwa nini usitenge hata muda, hata lisali moja walau, ukasoma neno la Mungu? Kwa utakuta yule mtu amesongwa na mambo ya dunia, neno la Mungu linakuwa adimu ndani yake. Anakuwa bize na yule mtumishi, lakini hayuko bize kutafuta uso wa Mungu yeye binafsi. Hapo ukijiona ya kwamba neno la Mungu ni adimu ndani yako, jua tayari umetekwa mteule, tayari umeshadanganyika. Yaani unakuta mtu anaenda mtumishi, nabii fulani, umesema Mungu amesema naye nini? Yaani yeye binafsi fellowship yake na Mungu haipo. Neno la Mungu likiwa adimu ndani yako, tayari mteule umedanganyika. Unatakiwa uwe ni mtu wa kusoma neno sana. Hata kama kuna watumishi wa Mungu, Mungu amewaweka mbele yako, basi wasikilize, lakini muda mwingi tumia kusoma neno na kutafakari neno la Mungu. Ukiona tu, yani wewe ili umsikie Bwana mpaka uende kwa mtume, kwa nabii, kwa mwinjilisti, kwa mchungaji, si kwa nani, lakini fellowship yako wewe na Mungu haipo, umeshadanganyika mteule. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, mteule wa Bwana. Neno la Mungu litakuwa nini? Adimu ndani yako. Likishakuwa adimu, sauti ya Mungu hauwezi kuisikia. Roho Mtakatifu anakaa mahali penye neno. Kwa hiyo badala ya kukaa ndani ya nafsi yako atakaa nje. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu mwenye neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama hausomi neno la Mungu, hautafakari maneno ya Mungu, Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani ya nafsi yako, atakaa nje ya nafsi yako. Na itakuwa ni ngumu sana kuisikia sauti ya Mungu. Wengi walikuwa wananiuliza maswali, nilifundisha somo kuhusiana na sauti ya Mungu. Wananiuliza, mbona mimi sisikii sauti ya Mungu? Mpendwa, kama usomi neno, huwezi kuisikia sauti ya Mungu. Mwingine anakuambia, mtumishi, mbona mimi sijazwi Roho Mtakatifu, natamani kujazwa Roho Mtakatifu. Kama hausomi neno, hauwezi kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu na neno ni kitu kimoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe, mteule wa Bwana. Kwa hiyo ukiona hauwezi kusoma neno, yaani kusoma kwako neno ni kwa shida, jua sehemu unakoenda sio mahali sahihi. Sababu huwezekani ukawa kwenye madhabahu sahihi halafu kiu ya kusoma neno ikaondoka. Yaani usome kwa kujilazimisha. Hauwezekani uko na mtumishi sahihi halafu mahusiano yako, fellowship yako na Mungu haipo, bali imebaki fellowship yako na yule mtumishi. Jua huyo mtumishi sio, au hauko kwenye madhabahu sahihi. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Ndio maana Yesu akasema mtu akinipenda atalishika neno langu, mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani yake. Cha kwanza lazima ushike nini? Neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu iko sauti ya Mungu. Ndani ya neno la Mungu yuko Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Natumaini tunaelewana watumishi wa Mungu. Wacha tuendelee.